Hello guys, welcome back. Karibu tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena. Jina langu ni Natalie na post video mbalimbali zinazohusu urembo wa nywele, urembo wa ngozi, utunzaji wa nywele, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. So kama huja subscribe channel hii, please subscribe ili tuwe familia kubwa na kwa ajili ya kuisupport channel hii ili iweze kukua zaidi. Pia kama unapenda mambo kama haya, video kama hizi, unapenda nywele zako, kindly usiache ku like, share na comment. So guys, bila kupoteza muda, twende tukaangalie leo tumekuja na kitu gani kinachohusu utunzaji wa nywele natural. Guys, leo video yetu inahusu namna gani ya kuweza kufumua twist hizo nywele unazoziona. Sasa chukua spray bottle yako, ndani humo utaweka maji katika hiko kichupa chenye uwezo wa kunyunyizia. Kama hauna unaweza ukatumia tu maji kwenye kikombe. Then nitatumia hii conditioner inaitwa Purple Conditioner Pro Silk. Haina paraben, haina silicone, haina sulfate kama ilivyoandikwa hapo. Ni conditioner nzuri sana. Kwa hiyo pia nitatumia chanuo la meno makubwa au meno mapana kama hili unaloliona hapo. Lakini chanuo kama hili halitakiwi katika process yako ya kufumua nywele. Weka mbali na watoto. Hii badala yake huwaga naitumia mara nyingi kupigia mistari katika huku kwenye ncha ya hilo chanuo. Lakini pia nitakuwa na hii brush ambayo inanisaidia pia kunyoosha nywele kama unavyoiona, yenyewe pia ina meno makubwa yaliyopishana, haijabanana banana. Kwa hiyo ni nzuri sana wakati wa kufumua nywele zako, ukiwa unazichana, ukiwa unazinyoosha hazikatiki. Okay, hatua ya kwanza nitabana hizi twist zangu ili niweze kufumua nywele moja baada ya nyingine pasipokuwa na shida yoyote. Kwa hiyo nitazibana na hiko kibanio changu ili niweze kufumua twist moja baada ya nyingine. Okay, kwa hiyo nitaanza upande huu ambako utaweza kuiona vizuri prosesi hii ya kufumua nywele zangu. Nitachukua kibutu kimoja cha twist cha upande huu wa pembeni kama unavyoona hivyo kwenye video. Na kabla sijaanza kufumua hii twist, nitahakikisha nimenyunyizia maji katika butu hili na kuhakikisha kabisa butu hili limeloa kabisa maji. Yani usihudumie nywele yako ikiwa kavu. Okay, baada ya hapo nitaweka hii purple conditioner yangu kama unavyoona ina rangi ya purple kidogo kwa mbali. Then hii nitachukua kidogo nitaipaka katika butu hili la nywele. Na conditioner hii ina slippery, yani inateleza ile kama gel, kama mlenda mlenda, afu inanukia vizuri sana. Kwa hiyo nitaipaka kwenye nywele yangu. Nimeprefer kutumia hii kwa sababu ina hiyo slippery kama nilivyokuambia, inateleza. Na kama hauna hii unaweza ukatumia mafuta yoyote, labda leave-in conditioner unaweza ukatumia pia katika process hii. Kwa hiyo kama unavyoona hivyo, butu langu limeloa maji, limeloa hiyo conditioner. Kwa hiyo hapa sasa ndipo nitaanza kuifumua. Kama unavyoona inatoka yenyewe rahisi sana, tofauti na ukianza kuifumua tu yenyewe itakuwa inakwama kwama. Kwa hiyo nitachambua kabisa kwa kutumia vidole vyangu, na hapa kabisa umeona situmii chanuo. Kwa hapa process yangu ya kwanza nitatumia vidole vyangu kuichambua nywele yangu. Na hapo nimehakikisha kwamba nywele yangu imeloa, ina unyevu, na ndio maana nikipitisha mkono wangu nywele haijakwama sehemu yoyote. Baada ya kuhakikisha kwamba umeshachambua nywele yako kwa vidole, ndipo utakapotumia chanuo lako la meno makubwa. Na unapochana nywele zako, make sure unaanzia kwenye ncha kwenda katika mzizi wa nywele unavochana. Na baada ya kuchana, then nitatumia brush hii kwa ajili ya kuinyoosha kabisa nywele yangu. Na brush hii inasaidia sana kuondoa vinywele ambavyo vimekatika katika, basi itaviondoa kabisa katika butu langu na kuliacha butu langu likiwa kama hivyo, nywele zikiwa tayari zimefumuliwa pasipo kukatika guys. Nitaendelea na prosesi hii kwa nywele zingine zilizobakia. Na cha kwanza kabisa ni kupulizia maji. Kinachofuata weka hiyo conditioner. Kama una leave-in conditioner unaweza ukaweka, au una mafuta unaweza ukapaka, au unaweza ukatumia hata bamia, ile jeli ya bamia, au kama una jeli ya aloe vera, wakati wa kufumua nywele zako unaweza ukatumia hivyo vitu.
Ili kurahisisha nywele yako iweze kutoka yenyewe pasipo kutumia nguvu. Guys, hizi twist unaposuka wage zina kawaida huku kwenye ncha kunakuwa kumejifunga, yani kunakuwa kupo locked. Sasa unapokuwa una unlock, huwezi kui-unlock pasipo kuiwekea unyevu. Ukianza tu kufumua nywele yako ambayo iko locked kwenye ncha kutakatika sana. Na kama unavyojua kutunza urefu wa nywele zako kunaanzia kwenye ncha, na kwenye ncha kukikatika, my dear, hutoka uone urefu wa nywele zako, kwa sababu nywele zitaendelea kuota chini, lakini juu kadri unavyokuwa unazikata hutoka uone urefu wa nywele zako. Kwa hiyo baada ya kufumua, nimehakikisha kwamba nimefumua vibutu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, then nita vi twist tena katika loose twist ya butu hilo kubwa. Kwa process ni ile ile, nitaendelea hivyo kwa kichwa kizima.
Na wakati utapata vifundo kama hivyo, kama unavyoona hapo, nywele yako ikiwa imejifunga usitumie nguvu sana kuiachanisha. Utakachofanya utaitoa taratibu, yani be gentle with your hair. Usitumie nguvu kuiachanisha nywele yako. Kwa hiyo hapo kama unavyoona nazidi kuisambaza hii conditioner huku kwenye ncha, na kama unavyoona baada ya hapo inakuwa rahisi kuachia pasipo kukatika. Kama ndo hivyo, process ni ile ile my dear, nitaendelea kwa kichwa changu chote. Na hivi ndivyo nilivyofanya. So till next time, bye. Usiache ku like, share na comment, pia subscribe. Hivi ndivyo unavyoweza kufumua twist zako vizuri kabisa. Bye.